Tuko pamoja na chama la wana Wasafi Media. Mimi ni mwanachama halisi kabisa wa Wasafi Jogging.
Kwa umekutana na chama lako leo.
Nalipenda chama langu Wasafi Jogging na Wasafi Media pia. Tofauti na hapo, nasemea leo chama langu halisi Simba Sport Club.
Kwa namna gani limekupa raha leo?
Simba imenikosha vibaya mno. Simba imenikosha vibaya mno.
Katika upande gani? Ile migoli mitatu au kuna lingine?
Hii hali ya goli tatu niliona kabla, nilijua tutashinda zaidi ya goli tatu.
Kwa nini uliona kabla? Kitu gani kilikuonyesha?
Kikosi halisi kilisukuma kwamba Simba lazima tutapata ushindi mnono usiopungua goli kuanzia tatu kuendelea mbele. Niliwaambia wenzangu kule asubuhi wakati tuko na Maulidi, tuko na asubuhi na Maulidi Kitenge kwenye Wasafi Jogging, nikamwambia my brother Maulidi Kitenge, lazima hii game tutashinda kuanzia goli tatu kuendelea mbele.
Wenzio akina nani? Wakati mnakimbia.
Brother alinicheka.
Alikwambiaje Kitenge?
Alinicheka kwa sababu yeye ni upande wa pili, lakini nikamwambia hii lazima tutoboe na hatujafanya kumfelisha. Nimemkosha jinsi nilivyosema. Nimeshinda goli 3-1, nimefanya comeback ya hatari mno. Hii Simba si ya kawaida. Hii Simba inakuja kuwashangaza watu, na nakwambia na
Niambie.
kuhakikishia hii Simba hii lazima irudi na kombe hili la Confederation.
Shirikisho mnachukua Simba?
Confederation.
Mbona ni mapema kusema hivyo? Nini ambacho umekiona kwenye kikosi chenu?
Kikosi chetu kwanza ni kizuri, alafu tuna maboresho kidogo.
Wapi hapa kwenye maboresho?
Maboresho tunaweka winga ambaye ni mzoefu, tunaachana na winga ambao ni wadogo, ni wazuri, ila tunaweka winga mzoefu Elia Mpanzu. Elia Mpanzu, ngoja, Elia Mpanzu ni mali ya Simba, ni mali ya Simba Elia.
Acha bwana. Nani kasema?
Na kuhakikishia Elia Mpanzu ni mali ya Simba.
Nani kasema?
Na kuhakikishia, nitafute leo kesho, nitafute leo kesho Elia Mpanzu kama sio mali ya Simba, nitafute leo kesho.
Sawa, unasema salamu tumpe nani?
Azam, hii salamu kwa Azam kesho kutwa.
Fanyaje?
Yaani ajipange, asi salamu kwa Azam. Tarehe 10 na ngapi, 19 hiyo. Atajua ajui. Ubaya
Mnakutana naye New Amani.
nani?
Mnakutana naye uwanja wa Amani Zanzibar.
Huko huko kokote, hata baharini sisi tunamfunga. Popote pale kwenye maji. Yaani atajua Yanga anakufa. Azam timu hana. Mtoto mdogo yule.
Mwana
Safari hii mpaka fainali, safari hii mpaka fainali.
finali.
Tumeanza hapa, tunaingia makundi, tunaenda fainali na ikiwezekana na kombe lenyewe tunalibeba.
Mmepata jeuri sana.
Kubwa sana.
Sababu gani wana Simba?
Tunaona kikosi timu ya Fado, tunaona kocha alivyokisuka kikosi.
Watoto wa miaka 12, 12, 22.
Lazima ubaya ubwela ndio ule. Watoto wadogo wanapiga pasi wanakaba.
Damu inachemka.
Umemwona Debora Fernando Mavambo?
Fanyaje?
Umemwona Mavambo? Ndio mido ya mpira.
Sijamuona vizuri.
Ukisikia mido ya mpira, mido ya mpira ndio ile pale ile.
Sawa.
Ile inapiga pasi, inakaba, inatembea. Leo Mavambo kapiga mpira, Waarabu wanauliza huyu mtu achoki? Rasta zinapepea. Yule ndio Fernando Mavambo. Yule ndio dada, yule ndio Fernandes Mavambo.
Na kwa hili dada yangu yule.
Mido ya mpira, ukisikia mido ya boli ndio ile. Ile ndio mido ya mpira baba.
Huyo ni KDB, tupo pale Man City.
Kwa hiyo Simba Sports tumeanza, tunafika mpaka fainali. Simba hii unayoiona. Mwambie waandae kibunda. Kibunda goli la mama, waanze kibunda kitanza. Tumechanganya goli tatu. Wamefika milioni 85 wao. Sasa sisi tunaenda milioni 200. Tulia, gari limewaka.
Mpaka 200. Mmeanza na 15.
Tumeanza na 15, si ndio? Leo tumeanza na 15, tunaenda makundi. Gari linawaka hilo. Zitakuja 6 6 7 7. Wao sio wanapiga wale watu ambao washajifia. Sasa sisi
Hapana bwana, Sibilo umejifia.
we Ethiopia kuna timu gani? Ethiopia kuna timu gani? Ethiopia kuna timu gani? Ethiopia kuna timu gani?
Ndio wale mbona wakali?
Ethiopia kuna timu gani ambayo unaiona wewe ina ushindani?
Yale na
Al Tipo na ile SBA ipi nzuri?
hamna jambo.
Inacheza na Yanga na ile na Simba, ukikompea ipi nzuri?
Wewe kumbe pale hamna jambo.
Umeona steka wao yule Mabululu, mtu wa mpira. Aniambie kule kwa wale kuna mchezaji wa mpira kule? Hakuna. Kwa ushindi wao, lakini hawana ana furaha. Sasa sisi tumeshinda na tuna furaha kwa sababu gani? Tumeifunga timu ngumu.
Basi hongereni.
Hii mechi ya leo itakiwa robo finali. Hii mechi ilikuwa robo finali.